Sasa Allah subhanahu wa ta'ala anasema min nutfatin amshajin nabtalihi faja'alnahu samian, tukamfanya huyu mwanadamu kwamba anasikia tena basiran, anaona. Allah anasema subhanahu wa ta'ala, inna hadainahu sabila, hakika huyu mwanadamu. Qurtubi akasema ay bayanna lahu wa arrafnahu tariqa alhuda waldalal walkhair walshar biba'thi rusul faaman au kafar. Inna hadainahu sabila, hakika mwanadamu tumemuongoza njia iliyokuwa sahihi. Qurtubi akasema bayanna lahu, tumembainishia, wa arrafnahu, tukamtambulishia, tariqa alhuda, njia ya uongofu, wadhalal, na njia ya upotevu. Akaambiwa bwana, huku ndio unaongoka, huku unapotea. Wal khair, akaambiwa hii ni khair, washar, hii ni shar. Bibaathi rusul, wakatumwa kwa kutumwa mitume. Kwa hiyo mitume walipotumwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akatupa masikio tunasikia, ametupa macho tunaona, na tuna moyo unazingatia. Alafu kuna kitu kinachoitwa hawas, hisia. Yani ukiguswa namna hii unajua kwamba kuna kitu kimenigusa. Sasa hizi zote, alafu anakuja mtume anakwambia bane, hilo unalolifanya Mungu halitaki, acha. Unamuona na unamsikia, utakuwa na hoja gani? Huna hoja. Hata watu wa motoni katika surati Zumar Allah anasema wasiqa alladhina kafaru ila jahannam zumara, watapelekwa wataswagwa wale waliomkufuru Mola wao kuingiza peponi, samani kuingizwa motoni. Watu wa motoni watapelekwa motoni. Hatta idha jauha, mpaka watakapofika katika jahannam, futihat abwabuha, watafunguliwa milango ya moto. Milango ya moto inafunguliwa. Waqala lahum khazanatuha, wale walinzi wa motoni watawaambia watu wanaoingia motoni bado wako mlangoni, alam yatikum nadhirun, jamani huku mnakokuja huku kwani hawajafika waonyaji? Mitume hawakuja? Wasaidizi wa mitume vipi? Mashekhe hawakuwepo? Qalu, watu wa motoni wenyewe watajibu, bala, ni kweli walikuja. Qad jaana nadhirun, walitujilia waonyaji. Fakadhabna, tukawaambia nyewe waongo. Fakadhabna, mashekhe nao nyewe mmezidi kila siku, Mungu mtume kasema, Mungu mtume, twende na dunia. Waqulna, tukawaambia ma nazzala Allahu min shay, nyinyi mashekhe nyie mitume, Mungu hajateremsha chochote. In antum illa fi dalalin kabir, isipokuwa nyinyi mpo katika upotevu. Na hii ndio inawapata leo mashekhe. Unazungumza maneno ya Mungu na mtume, anasema shaanza huyo shekhe huyo. Mashekhe kila wakati Mungu kasema. Basi wakati mwingine tuiangalie dunia inakwendaje, twende na dunia mashekhe, sio Mungu kila wakati. Kuna pahala pa Mungu kasema, mtume kasema, mambo mengine tuangalie dunia inakwendaje. Ina maana wameshaingizwa motoni. Sasa Allah anasema inna hadainahu sabila, hakika hadainahu, wadhamiru yaudu ila aqrabi almadhkur wa huwa alinsan. Inna hadainahu ay hadaina alinsana, hakika tumemuongoza huyo mwanadamu kwanza masikio na macho, njia iliyokuwa imenyooka. Imma shakiran ayyuhuma faal faqad bayyana lahu, chochote atakachokifanya, amefanya kheri, bayyana lahu, tulishamwambia hiyo ni kheri. Amefanya shari, alishaambiwa bana, hiyo unayofanya ni shari. Imma shakiran, ima atafanya jambo jema ama atamkufuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Allah katika aya ya mwisho tunaishia leo, aya ya 4 katika sura 76, Allah anasema inna a'tadna lilkafirina salasila, hakika nimewaandalia makafiri minyororo ya motoni, wa aghlalan, na pingu au makongwa. Makafiri wanafungwa minyororo, alafu ile minyororo inapigwa kufuli. Mnajua makafiri wana wakati mgumu sana motoni. Makafiri haya hawaamini, lakini hao makafiri waliokwisha tangulia huko wanaijua hii ngoma.